Mbili tofauti katika eneo la Kitengela zinadai wapendwa wao walitekwa nyara na maafisa wa kijasusi katika matukio mawili tofauti siku ya Jumatatu. Bob Njagi ambaye ni kiongozi wa vuguvugu la Free Kenya Movement alitekwa nyara na watu watatu waliokuwa wamefunika nyuso zao, huku ndugu wawili wakitekwa nyara na watu waliokuwa wameabiri gari aina ya Subaru nje ya nyumba yao huko Kitengela. Willy Lusige ameandaa taarifa ifuatayo.
Attempted to nullify that license. All these.
Hii ndiyo mara ya mwisho ya Bob Njagi, kiongozi wa vuguvugu la Free Kenya Movement, kuonekana katika mahojiano ya runinga ya Citizen na wakili wa mfanyabiashara Jimmy Wanjigi nje ya kituo cha polisi cha Kamukunji alikokuwa amezuiliwa Wanjigi jioni ya Jumatatu.
I saw Wanjigi's lawyer speaking to the press with my son being one of the people who were standing behind the lawyer. That's the last time I saw his face.
Kulingana na babake, dakika chache baadaye matatu aliyokuwa ameabiri iliandamwa na gari aina ya Subaru na kuzuiliwa katika eneo la Mlolongo. Watu watatu waliokuwa wamefunika nyuso zao walimshusha kwa lazima na kuondoka naye kwa kasi.
There was a struggle in the bus, them removing him, hooded, they were hooded.
Tangu siku hiyo Bob hajulikani aliko na simu yake imesalia mteja, maafisa wa polisi wakijitenga na kutoweka kwake.
Serikali ama yeyote, mkishika mtoto wa mtu, mkishika mtu yeyote, julizeni familia.
Sawia na familia ya Njagi, familia ya Aslam Longton na nduguye mkubwa Jamil Longton pia haijapata usingizi tangu siku ya Jumatatu baada ya ndugu hao wawili kutekwa nyara nje ya wanakoishi mjini Kitengela.
Kung'ang'ana kupiga simu yao, ikakuwa zote mbili ni mteja mpaka saa hii.
Walioshuhudia wakisema gari aina ya Subaru lilizuia gari walimokuwa ndugu hao wawili kabla ya watu waliokuwa ndani ya Subaru kuwakamata kwa nguvu na kutoweka nao. Asman alikuwa mojawapo ya waliokuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano ya kupinga serikali mjini Kitengela.
All in a sudden tukaona wakilazimishwa kuingia ndani ya gari. Sasa kutaka kujua chanzo, hatukupata mtu wa kutuelezea.
Alikuwa pia anashirikiana na hao watu wa maandamano, vijana wa GMZ wakiandamana. Sasa hao walikuwa uzuri yao walikuwa wanaandika mabarua, wanapelekea OCS kwanza, wanamwambia tarehe fulani na fulani kutakuwa na maandamano. Hata wameandika jina zao, wanasign na namba zao za simu hapo.
Licha ya serikali kuahidi kwamba kamata kamata zisizokuwa wazi hazitaendelea kushuhudiwa, familia za watatu hao ambao hawajulikani walipo zimeendelea kuelezea hofu yao kuhusu kipi kilichojiri na wapi walipo pamoja na usalama wao. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Kitengela katika kaunti ya Kajiado.